Ulipwe tu, apeane tu.
Eh, apeane, kwani anaekea nani?
Yani as in mimi unataka nikatomboe mkundu mimi?
Si upeane bro. Sasa anaisevia nini? Hii ni kitu inakaa hivi. Na kama ingekuwa ya muhimu isingepewa kitu kama mavi.
Labda niwaulize tu swali, mniambie mmesubscribe, msiseme hamjui sura kama hii tafadhali.
Mimi kwa kweli sikufahamu.
100 awaya. Ai, mami.
Mimi ni kama nishai kuona kwa TikTok.
Wapi? Nikifanya?
Eh, sasa
Guess.
Anavunja ndoa.
Guess tu, utaangukia tu.
ngoja. Huku tu nimeona
Guess tu.
Anavunja ndoa.
navunja ndoa.
Nikivuja, ulijua nikivuja ikavunjika hivi. Ikavunjika.
Mimi haya personal sijaimuona.
Uja bro, kwani unaona unajua Chris Brown?
Peace.
Chris Brown, yeah, Chris Brown sinamjua. Ah, sana namfahamu.
Otile Brown.
Otile Brown sio si mwanamuziki wetu hapa tu mtaani.
Ni ndugu yetu.
Sasa mimi nashangaa au unijui aje? Acha nikuonyeshe kazi mimi nafanya. Mimi napenda kujiintroduce, poleni sana.
Yeah.
Naona mmetoka kuburudika burudika kwenye beach hapo.
Then
Acha niwaonyeshe ndio msije mkasema huyu ni nani anatusumbua, anasumbua raha zetu. Mimi sitaki kusumbua raha zenu. Mimi ni hii kazi tu nafanya. Maybe umeniona pahali, maybe hujaniona. But yote 9 10 ndo huyo mimi. Na mimi naweza angalia tu. Lakini wewe ni unatujua.
Ah, mi yeah.
Umesubscribe? Uko sure?
Yeah.
Ulisubscribe tukiwa subscribers wangapi? Ile ya ukweli.
Ilikuwa sijui ni 300 and something hapo.
Unadanganya.
Walai. Kwanza hata yeah, ilikuwa 1000 ama sijui, lakini nisha subscribe.
300,000 ama 300,000. Maybe 300,000 lakini 3 si 300 number 300.
Yeah, ah, ah.
Oh. Kama ni 1000 ni sawa.
Alitangulia huo wakati.
1000, eh.
Oh, unasema 1000.
Yeah.
Unajua ukisema 300 ni kama wakiwa watu 300 hata siku anajulikana, wewe ungenijulia wapi?
Ah, hiyo nayo ni hiyo nayo 300,000.
Oh, 300,000.
Yeah.
Oh, umelano, tunafanya kazi nzuri ama mbaya?
Oh.
Ni nzuri, si mbaya juu kuna vile inajenga,
Wewe vile unaona. Unajua pia ni vizuri tunachukua opinion za watu because pia unajua tuko huku kuelimishana.
si ndio?
Yeah.
Na one of the things mimi napenda ni kusaidia mavijana wenzangu na nyinyi.
Exactly.
Si hata we ni kijana. Kijana ni msichana ama mvulana.
Yeah.
Na siku hizi kuna mambo mengi.
Yeah.
Kwa umewatch vizuri unaona vituko za Nairobi, Mombasa sijakuja sana. Hata ni watu wa Mombasa walisema umekaa Nairobi sana, kuja 001. Ndugu, mimi niliambia watu wakinifikisha 500,000, niliwa promise nitatembea kaunti zote. Na siwezi sema natembea makaunti na sijakuja kaunti 001.
Yeah.
Nilikuja huku 4 months ago but nilikuwa napitia. So nilikaa tu one day, singekaa sana. Lakini nilipromise watu wa Mombasa lazima nikuje. Na huwa nikipost hapo kwa community nauliza nikikuja Mombasa mnataka niende wapi? Guess wapi ilivotiwa ya kwanza niende? Ati siwezi kosa couple. Unadhani ni wapi?
Mm. Kwenye huwezi kosa kapo.
Yenye watu wa Mombasa walivote ya kwanza ati nitembelee. Unadhani walivote wapi ya kwanza?
Mshomoroni ama
Na hata Mshomoroni kuna
Wewe unadhani ni wapi?
Mshomoroni wajua watu
couples.
Wapi pale unadhani kuna couples yenye huwezi kosa sana?
Sana sana penye huwezi kosa couples. Ukija kutembea mahali kama Bambu huku.
Mimi aliniambia kuja Pirates. Leading number one kwa beach.
Yeah. Yeah, by the way.
Niliambiwa simama hapo. Hautangoja hata 10 minutes utapata couple.
Yeah.
watatokea.
Watatokea tu either wanaingia kwenye beach, wametoka kwenye beach, wako malavidavi. Niliambiwa hapo ni sure bet, hakuna mtu huenda na dadake.
Yeah.
Hapo ukiona mwanaume na msichana, jua it's either mtu anatembea na bibi ya mwenzake ama ni bibi yake.
Yeah.
Sijui kama ni ukweli uongo, lakini nimekuja sikosi na nimewapata pia, nimefurahia.
Yeah.
Mnafika saa nyumbani ama mnafika wapi?
Tuna scroll scroll tu.
Oh, mazuri ya Mombasa, mi sijui Mombasa, mi ni mgeni ndugu yangu.
Tunazunguka.
Labda mnaweza niambia mazuri hapa na pale pia nafaa nitembee sana. Mimi kazi yangu tu ni kutembelea ma couples wa subscribe.
Ni kutembea. Yeah.
Naweza pata couples wapi sana?
Couple sahi.
Apart from hapa,
Apart from hapa, ukichukua chini beach.
beach gani? Ah, apart from beach, yani huku kote hadi kwa beach wapi tena?
Apart from here, maybe nikuelekeze kwa beach ingine.
Beach gani?
Nyali.
Nyali nimetembea, wananijua.
Nyali umetembea. Yeah.
Wakiona sura hata wataki kuniona huko kabisa.
Ah, okay.
Umesambaratisha.
What about Diani?
Nimesumbua kidogo. Diani, Diani pia wako wengi.
Yeah.
Toka hapa hadi Diani pesa ngapi?
Yeah.
Kutoka hapa hadi Diani
Almost kama 300 ama Juu hapa paka feri ni 70.
ni shilingi ngapi?
Huko mpaka feri ni?
70 ama 100.
So unapata feri ndio tena uende Diani.
Yeah.
Yeah.
Kwani gari mbili, hakuna gari moja inakupeleka hadi Diani.
Hadi uvuke feri.
I guess Diani na
Lazima uvuke feri.
Eh.
lazima ufike Ukunda.
Eh, siku Ukunda.
So feri iko Likoni.
Eh.
So nikienda huko sure bet.
So around ukiwa na 200 waweza 250.
Sure bet. 200 ni kidogo. 300.
300
Hata na
So 300.
kutoka hapa hapa.
Yeah.
So tuko hapa nikuwe na 300 tafika Diani.
Mm.
Yeah.
Mm.
Couples huko
Kibao
Kibao.
wazungu nitakutana nao hapo wakichota wasichana wetu.
Ah, wengi.
humalizi bro.
Kuna wenye wanapotea Nairobi, nataka kujua wanapotelea wapi hapa, nataka kuwa capture. So huko simalizi.
Haumalizi.
Malizi.
Mniambia mjakula lunch nifurahie. Mama, mshakula lunch?
Bado.
Bado.
Asante sana. Mimi mami, nikikutana na nyinyi hamna otherwise.
Mm.
Siwezi kosa kuwa promise lunch yangu. Nyama choma mnakula mkuli?
Tunakula.
Nani aache nyama choma?
Na unajua labda mkuli nyama choma natoa.
Ukipenda choroni nyama choma.
Si.
Lazima niambie subscribers wangu nimefika huku. Lazima msalimie subscribers wangu hata kama mpendi kamera mnapenda, tafadhali hamna otherwise.
Mm.
Mkikutana na mimi hamna otherwise. Lazima tu vae hii microphone pia watu wa Nairobi wajue niko Mombasa.
No.
Wanaweza sema nilifika Mombasa na waoni.
Yeah.
Unaogopa kamera?
No.
Unaogopa kamera?
Sio sana.
Salimia watu wangu. Unless hii kamera tu nafaa kuogopa kama wewe ni msherati. Wewe ni msherati?
Ah, mimi si.
Nimekutana na kijana fulani nimesikia shoga, sijui kwa nini mashoga ni wengi huko mashoga ni wengi.
Eh.
Ni wengi, ni normal.
Yeah, jua wapendi kujituma.
So watu wa mashoga wengi ni wale watu lazy
Unajua, ngoja. Una ushoga uko na pesa ya haraka. Ndio maana unapata watu wanapenda sana ushoga.
huku Mombasa.
Yeah.
So wale wenye wajitume wanakuwa mashoga.
Wanakuwa mashoga. Juu saa wewe umeofiwa, umepewa ofa ya pesa nyingi, kitu kama shot moja unapewa 10K, eh?
Walai,
Utapeana ama utapeana?
Kwani wewe ulijulia?
ulijuaje? Swali nzuri hilo, ulijuaje?
Yeah, babe, niambie.
Sinaona. Naona tu na nasikia pia.
Unasikia kutoka kwa nani?
So wanaona tu eli ukue shoga au patange zako.
Eh.
Wewe mwenyewe ni mwanamke, wewe unajuaje haya mambo?
Tulia, mambo ni mengi.
Tena
Mm?
Mambo ni mengi.
nye mambo ni mengi ndugu yangu. Walisema ukitaka kujua vitu bibi yako anajua zote utafaint.
Utafaint walai.
Eh.
Utafaint. Mwachie tu pake tu ajue yenye anajua.
Eh.
Eh.
Wewe pia kubali tu.
Yeah.
Hata mimi sitaka kuuliza wangu ati huu ulijuaje mambo mengine.
Mm.
Hata ni mimi naulizanga hata wasichana, unawauliza club gani nzuri, ni wao wanajua, sisi hatujui. Unajua lazima ufike bei vitu zingine ndio ujue.
Yeah.
Wao si lazima wafike bei.
Mm.
Yeah.
Unajua msichana huwezi shindana na bibi yako.
Kweli.
Ah, huwezi shinda.
Saizi hata mkienda kazi nyinyi wote mko na same qualifications, utaachwa andikwe.
Yeah.
Kweli.
Kuje nimsalimie watu tafadhalini. Tafadhalini tu. Hata watu wangu wafurahie kuwaona jameni. Lakini mko poa poa. Ni girlfriend ama ni bibi? Ama bro umeiba bibi ya mtu ndugu yangu.
No. This
Salimia hata watu, hata waambie huko tu hivi wawevie tu tafadhali. Au ni watu wangu tu. Wawevie tu hata kama sijui hata msimame, simama hapa mami, nikupatie kama mic kidogo tu. Twende na juu tena kidogo, juu tu kidogo. Juu mlima, acha tuupande hivi. Hapo iko sawa? Sasa mkuu, kuja huku ndio usikae mrefu sana. Sikubalingi mtu akae mrefu wangu kwa video. Kuja hii side mami. Kuja hii side wewe ndio ukae mrefu kidogo. Wewe ndio unaona kidogo hai, kuja tu kidogo tu. Wewe anataka kuning'aria kwa show yangu, siwezi kubali ndugu yangu.
Akuzidi.
Ai.
Yeah.
Huku watu wamekula bana, mnakula sana.
Ah, sisi tunajua huku Mombasa.
Nimekutana na mrembo fulani ameniambia yeye hawezi survive Nairobi, ati Nairobi hatuna chakula.
Wala.
Na mimi naona Mombasa hamna chakula tu.
Huku ma snacks ni mengi.
Sasa ni snacks mabitings tu.
Mm.
Lakini wanatupigia bei kali, wanasikia Kiswahili yangu wanasema hapana, huyu si wa huku. Huyu ni tourist. Wananigonga.
Ay, huku nayo ukikuwa mgeni.
Eh.
Like hata imati na ugeni.
Nyanya unanunuaje huku?
Hapa
Nione kama yule mama alinigonga jana.
nyanya. Sahi kidogo nyanya zimeshuka.
Sasa ni pesa ngapi?
Unaweza pata moja 10 bob.
Hiyo ndo kushuka.
Yeah.
Nairobi ni moja tu bob saa hizi.
Ah, sa hadi tunanunua 20 bob. Moja, nyanya moja.
Mimi sikai Mombasa sana, mtakonda.
Mhm.
Sikai.
Huwezi konda. Huku maisha ni raha.
Huwezi konda huku ma snacks kibao, viazi, nini.
Ila asikudanganye kule viazi.
Unaweza toka hapa kama kidogo.
Nimeongezaje?
Eh.
Mnishika
Asikudanganye kule viazi huku.
viazi inanenesha ama inakonda?
Eh, ina nini?
Inaleta
Inaleta nini?
Ni kweli.
Eh, sasa wa mwanaume huwa.
Sasa kuwa shoga huku jameni, mimi ushoga Nairobi, ukiwa shoga hata wanakuua jameni. Nisiingizwe kwa hiyo mrengo, si yangu hiyo, mimi si tambui.
Ah.
Salimia watu wangu, waambie wa subscribe.
So hello guys. Subscribe
to Comrades Flavor.
To Comrades Flavor.
The only flavor in the city. Hii imeshinda mkwaju. The real flavor in the city. Hujaiona pali hata kuinteract naye?
Mi kusema kweli sija, sometimes mi ni mtu mwenye nakaanga busy sana. Yeah, mi ni fan wa TikTok, YouTube, but sana sana mambo yangu ni ya tap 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 tap. So Huwa sifuatilii sana.
Hizo tu. Mami, na wewe unapenda udaku sasa ulizie.
Eh, mi naye udaku napenda.
Mwambie wa subscribe.
Hello guys, subscribe to Comrades Flavor.
Lakini lazima niwaulize swali kama daktari wa mapenzi pia lazima nitake tu kujua mmekaa siku ngapi, miezi ngapi?
Tumekaa kwa
Rudi nyuma kidogo. Hapo. Kwa relationship. Kuja tu.
Okay.
Kuna 5 years.
Iko sawa? 5 years.
Yeah.
Yeah.
Under same roof.
Yes.
Mtoto yupo hayupo?
Yupo.
Mmoja.
Ni mmoja tu.
Yeah.
Unaongeza second kwa sababu gani ndugu yangu? Kwa mmoja ni how many years?
Ako two and a half.
Two and a half.
Yeah.
Nataka kuongeza ingine ama uchumi mbaya?
Ruto amefanya mambo ni magumu.
Mama, maisha imekuanga ngumu toka kitambo tu.
Yeah.
Sasa hii imezidi.
Sasa amekaa magumu zaidi.
Sasa niwaulize vitu unapendaka kuuliza watu wengi.
Yeah.
Ka for instance, nyinyi mko kwenye mapenzi na unajua mi ni mtu wa kuadvocate for good relationship, good marriages. I'm just advocating for positivity. Mimi happiness yangu ni kukiwa na this positivity kwa marriages na kila kitu. This is your husband, this is your wife. Na I hope mko serious. Si mnaishi pamoja, si ati baby daddy ama Mko pamoja?
Tunaishi pamoja. Wazazi wake wananijua, wazazi wangu wanamjua.
Oh, sawa, wanajuana ni something serious.
Tunajuana, yeah.
Nataka saizi unisaidie ku advise your fellow youth ama our fellow youth huku.
Yeah.
One, kuna watu wanaogopa ndoa. Wewe kama mwanaume unaweza waambia nini wale watu wanaogopa ndoa?
Tuanzie kwa wanaume. Si mimi naongelea tu kwa wanaume. Bro, usiogope ndoa. Ndoa ni kitu cha kawaida tu. Ndio kwa sometimes unapata watu wanakuambia ama marafiki pale mabeshte mkikaa kibarazani. Unapata
Mike haisikiki. Hebu niangalie dakika moja tu. Sasa shida ni kujua ni hebu iko sawa? Aja basi niwashe hii. Toa tu. Hii basi, hii tu. Nina seti tu. Dakika iko sawa? Nimefika. Iko sawa? Tulikuwa tunasema swali gani?
Advice.
Hey, advice, advice, advice.
Yeah. So my guy, not my guy. Mandugu zangu, mabrother zangu, msiogope ndoa by the way. Yeah, ndoa si kitu kigumu vile venye mnasikia eti mabeshte wanakuambia sijui ukiingia kwa ndoa basi ni ngumu. Yaani kuingia kwa ndoa tu ni ndugu yangu ukuwe mvumilivu. Yaani kuwa na uvumilivu. Yeah, ndio ndoa ina mazuri yake na mabaya yake.
Ina utamu wake na uchungu wake. So kama una roho ndogo hauwezi ukavumilia uchungu wake. So lazima ukuwe na roho ngumu ndio at least upitie mazuri, matamu, mabaya na machungu.
Mambo, uko salama?
Kwa hiyo
Salama. I am your follower.
Asante sana. Unataka kuwagotea hapo wanakutizama.
Next time.
Washerati wako wengi wapi hapa Mombasa?
Mtwapa.
Ah,
Kwa Nyali hapo
ni wabaya.
Hapo Bamburi pia utawapata.
So nitulie tu.
Kabisa.
Niko hapa wiki 2, usijali.
Lakini usi interview mimi sina.
Huna mtu. Tukutafutie.
Ah, si kwa sahi.
Ah, usikuwe na wasiwasi, sawa.
Sawa sawa.
Mami, patia na advice hapo.
Yeah. Mi nayo kitu yenye naweza advise warembo, ndoa si mbaya, ukuwe tu mvumilivu.
Kati ya wanawake na wanaume, kina nani wanacheat sana vile wewe unaona? Na vile umepima Mombasa na umeona watu wengi. Umeishi huku kwa muda mingi?
Yeah, nimekaa huku sana.
Ukiangalia kati ya wanawake ni hizi mafununu nasikia, wanaume tushasikia ni mashoga. Wanawake pia ni wabaya huku.
Sijua mimi ni mwanamke sasa. Ukiniuliza swali kama hilo, nitasema ni tu nitatetea wanawake.
Utawatetea. Wewe mwenyewe ushaichenga bwanako?
Sijawahi, mbona?
Ah, lazima uniulize. Unajua kazi yangu lazima mimi niifanye. Ndugu yangu, mimi kazi yangu inakuanga rahisi.
Yeah.
Sitaki uchomwe na jua ni nikuache hivi bure.
Yeah.
Lazima uende upeleke mama mkule nyama choma kama ni kg moja mbili yenye itawatosha ni yenu. But mimi nakujanga na condition safi moja, mwisho moja safi.
Yeah.
Ukioga shauri yako. Ukioshwa shauri yako. Acha nisiguane. Kazi yangu ni kuangalia simu mbele ya bibi yako. Cause mimi nasafisha maboma na sitaki mpimane. Sitaki mpatiane ukimwi, sitaki mdanganyane. Cause watu wengi mkishaoa mpimi, mnaaminiana kiutoto. Ndio maana watu wanasemanga ndoa saa zingine inabamba mafala.
Yeah.
Juu mnakaa mnaanza kuwa mafala kwa ndoa. Ati I trust my wife, I trust my husband. Oh, huyu hata nitoka nitoke nini nini. Alafu unashtuka wewe ni bibi watatu na hukujua. Mimi napendanga ujue wazi kama tunaona mbele ya kamera. Sitaki uende ujigundulie huko nyumbani uanze kuchoma bibi na asili. Upige mtu nishangae. Kama ni kupigana tunataka kuona vita yako hapa hapa, upigane ndio tutenge tujue ni nini wasi unaweza fanya.
Yeah.
Kama unachenga bwanako acha ajue mapema kama bado ako very young. Unajua unaweza chengwa hadi ile siku umekosa nguvu za kiume ndio unajua ukweli.
Yeah.
Hakuna mtu atakupokea saa hizi, hauna pesa, usha waste pesa, umetokwa, wameenda.
Yeah.
Mimi ni kuangalianga tu simu. Ushaimcheza?
No.
Nikiangalia simu yako uko shuko safi.
Yeah, I'm good.
Nikiangalia simu yako uko shuko safi. Niangalie hakuna hata hiyo choice ya nisiangalie. Toeni simu mimi niangalie, tuendeni nyama choma. Nyama choma nzuri inachomwa wapi? Na record mkikula nyama choma. Kama nimewarekodi saa hii nyama choma siwezi waacha.
Hata hapo chini kuna nyama choma.
Hata hapa ndani bado kuna nyama choma.
Hata samaki choma.
Mnapenda gani, samaki choma, nyama choma ama samaki choma na nyama choma? Sasa nusu nusu.
Samaki choma is the best.
Is the best.
Coast.
Na kuku choma.
Sasa nitachukua kuku, samaki. Mix, kila mtu aonje onje. Kama ukitaka kakuota ya nyama bado nitupige juu. Hiyo ni mkini nipe.
Simpe bebe.
Kwani unaogopa?
Labda ni muoga.
Hapana, mbona
Mombasa niko ndani na bado nakaa ndani. Naendelea kushuhudia mageni hapa. Tukiangalia, tukiona, tukishangaa, tukishtuka. Napenda Mombasa. Niko Mombasa, I'm here to stay. Kama mbaya mbaya.
I'm here to stay for good.
Haya.
Here to stay. Even for good inaweza kuwa. Because nikiwaacha mtakuwa washirati. Hakuna mtu ashai kuja kusafisha hii county, si ndio? Ndio maana mko na kiburi huku sasa.
Sijawahi ona.
Mnachezana tu vile mnataka. Acha niwaone. Una chat kwa Kiswahili ama English?
Sana sana Kiswahili.
Hapo ndio mnaniweza Mombasa, lakini bado hata mimi nimejiamini nitaezana na nyinyi. Kiswahili chenu najaribu kuisoma tu kidogo kidogo tu. Nikikaa kitu wiki mbili tatu hivi nitakuwa sawa, sivyo?
Yeah.
Kama ushai delete kitu nasema mapema.
Hakuna.
Usafi kama pamba.
Kabisa.
Una mpango wa kando pale.
Ningoje tu dakika moja. Na kitu ki expire itanishinda kupata kitu nitafuta. Acha nichukue kwa cameraman dakika moja. Nyie pigeni tu story. Niko tu. Mko na mic nimewachia. Dakika moja.
Mimi nimechoka. Sikia njaa. Nimechoka na sikia njaa.
Sio ofa hiyo ushapatiwa ya kukuchoma nyama choma.
Na vile napenda kuku. Leo ndio leo.
Nisema kesho.
Eti ni mwongo. Ina wahenga lakini.
Ama mna tena.
Eh?
Tanga haraka.
Walijuaje ni mwongo?
Kusawa. Kusawa.
Kuna nilikuwa naweka iki expire lazima tu ni update. Because ina expire na sikujua ni leo, sikuwa nimejipanga. Umeshai delete kitu?
Sijawahi.
Una uhakika? Sawa. Mkuu, ukikongewa unaweza fanya nini?
Hmm?
Ukikongewa?
Kigongea. Hey. Hapo sijui hata nisemeje.
July 19th ni jana, si ndio?
Haijaitokea.
20th.
Yeah.
Kama hujaitaka kujua.
Haijaitokea yani. You know, mimi namwamini mke wangu sana.
Hebu simu yako kwanza, wewe mwenye unaamini mwenzako, tuone kama wewe pia unaaminiwa. Sure. Unaweza kuwa unaamini mke wako lakini wewe unaaminiwa kweli? Si. Usidelete kitu.
Mbona unachokora sana?
Acha nichukue simu yangu mimi pia. Angalie mambo yangu bado sijaicram saizi inanisumbua. Unajua unashangaa hizi ni nini nataka kukupresia kwa simu. Hata mimi nashangaa tu kama wewe. Hiyo ukiona na press hufai kujiamini kila pahali. Ushanicheza na wangapi?
Mimi sijai mcheza. Nampenda sana mke wangu.
Nasema uko sawa?
Najiamini.
Kila kitu iko safi.
Safi kabisa.
Mshwari, uko na madeni za mshwari unazidelete tu, acha nisichome ba. Bala, lakini walipe deni. Ukiwin bet, nalipa hii deni yako.
Sawa.
Sawa. Na vitu relevant sana. Hiyo ni Google verification, sina shida nayo. Loop sina shida nayo. Sina shida na huyu. Hiyo sababu zangu. Niko na shida na wewe. Na ukiniuliza shida gani nitakwambia, weka password. Ni shida tu nikipata. Si unajua mambo yangu nikipata nisaidie mic. Shika tu hii kamba, najua vile naitoa. Ndugu yangu. Acha nisimame hapa. Dogo kuja tu. Nataka kusimama na hapa. Tunakuja dakika moja. Kuna jamaa hapa anaitwa Abdi Katel. Unajua?
Abdi Katel anasema.
Anaambia bibi yako on April kuja na warembo wengine wawili Al Capone watalipwa. Bibi yako anasema sawa, saa ngapi alafu nataka size gani? Anasema matako kama zako, sura nzuri, usiku mzima. Ni sawa time. Akaambiwa 9 p.m. sharp, alafu kumbuka no condom, sasa tusisumbuane. Ati hiyo najua vizuri, hata nimewaambia mbele ama nyuma. Hey, siliongea watu zote. Ati ni sawa. 26th April wamekubaliana. 4th May Jamaa anamwambia unaweza pata shoga wawili. Ati saizi mwenye namjua yuko Kilifi, acha nitampigia simu. Ati sawa wawili ama ati sawa wawili hata ama huyo wako ni virgin. Bibi yake anasema huyu ni virgin bado, but ukiwekeza pesa nzuri najua vile nitacheza. Akuuliza uko sure? Akasema wanijua vizuri, fika bei kaka, nicheze kimimi. Nilikwambia sikutoka Taveta kuhesabu hela Mombasa. Cheza kiwewe, nicheze kimimi. Huyo namleta peke yangu kama nishamkaanga vizuri, akupakulie styles zote toka spider style hadi coconut style za kwangu hizo. Ati wewe Esther utanifunza mambo. Kuna bad girl kukuliko lakini anyway uko sawa. Nilikuogopa ile siku niliona uliweza wanaume wawili. Bibi yake akasema kwani wanaume wawili ni kitu ya kushangaza jameni, si mnijaribu hata watatu. Hapa Mombasa hamna nguvu. Kama Wakisii nimewaweka chini sembuse nyinyi. Hey. Jamaa akauliza ama uko vitu saizi? Akasema vitu gani? Mimi niko soba mwanzo sina fomu leo. Tuma kitu tajiri wangu hata ya nyama choma na black ice nitoe lock. Tisawa, angalie mpesa. Akasema good man na kuo a good blow job Friday mpaka umwage damu. Wewe ni mreal, si kama kikiroboto fulani hapa naweka, nadhani mimi ni mama yake. Kamwambia sawa baadaye. Ndio hata huyu jamaa alimwambia July 19 tuko on. Bibi yake akasema tunakuja, sijui bibi yake anafanya biashara gani. Baby girl, mimi nimesoma na unajua nikipatanga kitu nasoma. Niinulie hii kitu tu kidogo. Wafanya kazi gani?
Mimi I'm a chef.
Mpishi?
Yeah.
Wapika?
Yeah.
Professional. Kwa hoteli.
Yeah.
Mkuu hivyo ndo unajua anapika.
Yeah.
Haya, okay, hizi ni nini? Shika tu jiangalie. Sijati mimi nakuona. Abdi Katel ni nani?
Ni muheshi fulani hapa.
Mko na uhusiano gani wewe na yeye?
Hatuna uhusiano.
Ama unamfanyianga nini?
Ni rafiki tu. Kama vile mnaweza kuwa rafiki tu na mheshimiwa mwingine vile.
Mama mkubwa huu umeona. Sasa hata mimi nimeshindwa maneno, labda mimi hivyo ndo huwa mnaongea huku watu wetu.
Babe. Babe. Like mimi ni ama labda naota tu, labda naota. Bro, ni kama yuko serious. Hazikuwa serious.
Mimi nimesikia.
Like, babe.
Kwani nini mbaya?
Yaani unajizima data uelewi chenye kinaendelea.
Mimi sioni anything mbaya hapo. Naona tu kama kila kitu iko sawa. Sielewi yani.
So, Wewe unaona kila kitu kiko sawa kwako?
jaribu kunielewesha.
Kabisa.
Shida ni nini? Shida ni gani?
Yaani nikuulize, mimi ni mwanaume ama ni mwanamke?
Mbona tunaanza maswali za kitotototo, si unajitambua?
Like, mbona unataka kunipeana? Like babe, all the way, yani nimekutrust, I have trusted you a lot, babe.
What is trust? Trust ni nini kwa maisha?
Nataka tu nikuulize swali. Huyo mheshimiwa, what's going on? Labda ni mimi najijazia yangu.
Hii sio ni kitu ambayo inaendelea. Kwanza all in all, mi hata ni kama hizo vitu zenye zinaendelea bado wewe ndo zinakusaidia.
Zinanisaidia na nini? Wewe kuongea na mtu mnaambiana sijui exact the fuck is this? Yaani mnakubaliana na mtu yaani hata nakosa nikwambie nini?
Sasa bro, wacha nikwambie. Unaona huyu vile yako hapa? Kila kitu mimi ndo nampatia. Sasa we niambie, Huyu hata nikitembea na yeye sinaona haya. Angalia, huyu ni mwanaume kweli eh?
Mwanaume, kwani si
Angalia, angalia tu vile anakaa. Ona.
Kwani shida iko wapi? Si anakaa tu vile nakaa.
Anakaa aje hivi eh? Sasa ona, hata mi sioni kitu mbaya hapo. Yeye ndo anafaa ajikubalishe. Unaona? Huyu mheshimiwa by then ni mtu ako na pesa. Mm? Na okay, wacha nikubali juu saa ishakuwa vile imekuwa, lakini mi nilikuwa nataka at least, unaona katika hii maisha sahii ni ngumu, hadi wewe mwenyewe unaona maisha isongi, ushaelewa. Sasa huyu mheshimiwa mimi huwa namtafutia madem, anatumia simu 1 na simu 2. Sasa aliniambia nimtafutie majamaa wawili. Sasa na mimi niko na child, husband, sorry, mtu hata ajitumi na mimi hata sioni ni mbaya kama akipeana, kwani kuna ubaya?
Unaona tu ni normal akipea.
Si ndio?
Surely babe, mimi ni
Sawa, lipwe ulipwe tu, apeane tu.
Eh, apeane, kwani anaekea nani?
As in, mimi unataka nikatomboe mkundu mimi?
Si upeane bro. Ah, nini mbaya?
Una akili kweli wewe?
Niko na akili.
Unajisikia chenye unaongea?
Sasa hii akili ndio inakulisha. Hii akili yenye unaona hakuna.
Apeane alale na mwanaume mwingine.
Eh,
Bro, just imagine. Imagine sasa.
Peane simu tu, kwani simu tu, kazi ya simu tu ni kupeana?
Sasa anaisevia nini? Hii ni kitu inakaa hivi, na kama ingekuwa ya muhimu isingepewa kitu kama mavi. Apeane tuomoke. Mi sikukuja kuangalia bahari Mombasa ama kuangalia minazi. Sasa yeye anafaa apunguze kiburi, apeane, story ishe. Ni nini unaringaringa? Ni nani unaekea?
Unajisikia chenye unaongea kweli wewe? Unajisikia chenye unaongea?
Si ndio?
Mimi nikapeana mkundu, mimi nikatumbu na
Kwani wenye wanapeana
hao ni wao, mimi na mimi furthermore I'm your husband.
Sasa wewe hapo hapo ulipo umuhimu yako ni gani?
Mimi ni mume wako, ni baba wa watoto wako.
Ati mume wangu. Bro, wacha nikwambie. Unaona huyu jamaa haizi toka nje bila sunscreen. Huyu asubuhi vipodozi zangu mimi naenda nahangaika huko ninunue vipodozi, tunashare na yeye. Haezi, unaona hata sasa si umeona ako na madeni kwa M-Shwari kwa nini? Mimi ndo huwa namsaidia kulipa. Aya, wacha hivyo. Sasa hii akitaka hadi kuenda hata town mpaka niitishe fare. Si apeane pia yeye, tusaidiane tuomoke. Nitaomoka peke yangu?
So Hii.
Unapeana.
Eh, kwani hapo kazi kubwa ni gani?
Ina maana mke wangu wewe unapeana pia, unapeana mkundu yani as in,
Eh, tena imagine ni raha. By the way, hiyo ni tamu hata kushinda hiyo ya mbele.
So from there wewe umeona solution ni mimi pia mimi nipeana.
Peana. Peana hiyo kitu nani?
Kwa mwanamke uko na mashetani ya kwa hiyo akili yako.
Hakuna mashetani.
Uko sawa kiakili kweli?
Hebu usiniguse. Usiniguse bro. We, huyu jamaa ni kama ni kumsaidia hata namsaidia.
Kwani huku Mombasa kupeana mkundu ni normal tu, unajua mnanishtua.
Ni hiyo hiyo ni normal. Haina big deal.
Bro, ni normal aje na wewe ni mwanaume?
Sasa mimi nashangaa sasa mnanishtua.
Sasa ni mwana wajua, wacha nikwambie.
Nakaa hiyo ndo passmark ya kuishi Mombasa.
Huyu hata ile kujiita mwanaume afai kujiita mwanaume. Mwanaume ni mtu mwenye ako na pesa. Yeye hata hana hata shilingi hana. Unajiita mwanaume hata uoni haya. Wewe ai hata nakuhurumia.
Sawa.
Sijui sasa hata niongee kila kitu.
Sina pesa, sina pesa, ndio nyumbani kwetu hatujiezi, lakini kumbuka wewe ni mke wangu.
Story, maisha sahii haina mke wala mume ndugu yangu. Tunakaa tu.
So
Ni vile yani ona bro, ni vile tu huyu ni baba watoto ndio najaribu kidogo, yani naishi na yeye kwa kumhurumia, seti naishi na yeye tu kwa kuwa yani sijui hata niiweke vipi juu huyu yani mimi ndo namsaidia kitu yoyote kipataa mamake nyumbani bado atarudi aniombe. Yani like mwanaume anaamka asubuhi anakwambia, "Babe, uko na tao hapo nisaidie nitumie mama." Eh? Hiyo ni wewe hata ukiangalia ina make sense. Na sasa kati ya mimi na yeye nani anafaa kusaidia mwenzake?
Si ungemwacha tu basi, kila mtu akae zake.
Kumwacha nilikuwa namwachanisha, lakini tulikuwa tuachane on January, akafiliwa na sister yake, nikabidi sasa nimuhurumie. Aya, juzi hapa on mwezi wa sita alikuwa bado tunataka tuachane, mamake akalazwa Makadara tena, bado yani bado naishi na yeye tu kwa huruma.
So ina maana hii miaka yote 5 nikijivunia nina mke, kumbe wewe unanizunguka nyuma yangu.
Wacha story mingi bro, Geuka. Peana mali.
Achana na mimi.
Ah. So peane bro, alafu angalia vile ako fiti.
Mimi yako mnanishtua mimi, unajua ni mageni kwa hizi mambo.
Mm? Hata unaona, angalia mdomo. Angalia amepaka lip balm. Mtoto wa kiume tunashindana sasa. Mimi na yeye tunashindana. Mimi nikipaka makeup na yeye anatafuta makeup anapaka. Huyu.
Lakini kumbuka hata hivyo bado mimi ni mume wako.
Hakuna cha mume ndugu yangu.
So ina maana huu muda wote mimi najivunia na mke, lakini
Wewe unalilia muda.
it's like so which means hata ulikuwa umeplan kuniacha.
Muda. Nilikuwa nakuachanisha, ni vile tu nakuhurumia. Aki kwenu mko na mashida. Sasa hata nikikuacha bado utateseka.
Songelea nyumbani kwetu.
Utanidu? Utanifanya?
Songelea nyumbani kwetu.
Aya, utanifanya?
Bro, mwanamke nitamfanya kitu kibaya.
Eh. Kama wewe ni mwanaume songea. Kama unajiamini. Huyu kitu yenye nashinda nikimwambia kila siku. Kiburi ashukishe, apeane mzigo. Aliwe mkundu tupate pesa. Hata mtoto pia apate maisha mazuri. Sasa yeye ni mwanaume, mimi bado nirudi nijitume, nijitume tena nirudi nimlishe yeye, nilishe mtoto, nilishe familia yake. Ah, wananipea kazi mingi.
Unajisikia chenye unaongea kweli wewe? Unajisikia chenye unaongea?
Najisikia, najisikia.
Una akili kwa unatumia hizo akili zako zina
Hii akili yangu ndio inakulisha wewe na familia yako. Yenye unaona hakuna ndio inalisha paka familia yako.
Una utu wewe.
Kubwa ukimbie tu.
Utu? Utu ni nini?
Mimi hiyo ndio advice naweza kukupatia. Kama
Ah, kwanza Hebu tulia, usinipoint.
Sasa ni mwanamke wa aina gani huyu? Ni mwanamke wa aina gani huyu?
Unanipointia nini? Hiyo msaada, hiyo miaka yote 5 nimekubeba uoni ati uko na akili. Natumia uji. Wewe ni mjinga nini?
Sasa mimi ni mjinga. Yaani mimi nikapeana mkundu wewe ufaidike.
Si kwani mimi ndo nafaidika? Tena mimi imagine nakuhurumia bado utasa hiyo ukipeana tena imagine hata mheshimiwa mwenyewe hey, ni mtu ako na kitambi, hata ako na kansa, very soon anaenda kukufa. Kitu tu ya kuomoka mara moja.
So mtu ana kansa mimi akanikule mkundu.
Once. Si ndio? Kwani Sasa unasevia nani?
Yaani furaha yako mimi.
Nani unaekea? Ha? Nani unaekea?
Bro,
Peana.
hapa nina shetani.
Shetani, shetani mwenye anakuweka miaka 5.
Mimi nimeshtuka, sijaona mambo haya.
So bro, wewe unakubalije uliwe mkundu shwari?
Mimi
Yaani unaishi na mwanamke miaka yote and this
nimetembea hizi counties lakini mnanishtua shtua kila siku. Like,
like
By the way bro, hata umenisaidia. Huyu ng'ombe huyu nilikuwa nataka kuachana na yeye kitambo. Yaani hata by shukrani, umenisaidia sana.
Bro,
mimi nimemaliza yangu. Nisaidie tu mic yangu tu ndio usiende nayo. Nabi.
Bro, mazi aki asante.
Usija
Mimi hata ananishinda, sijui ni nini ana save. Peana mkundu bro, uliwe. At least hata mamako utasaidia. Wewe hutaki.
Usinifanyie.
Angalia vile anakaa. Ona, unaona hata kila kitu paka nguo ya ndani mimi ndo nimemnunulia. Ha?
Unadhani kupatiana mkundu ni rahisi vile una
Si apeane, kwani shida iko wapi?
Wewe unapeana.
Mimi napeana. Tena vizuri, nakwambia kwanza hiyo ni nzuri hata kushinda hii ya kawaida.
Nisaidie tu mic, usiniharibu mimi, unajua ni mtu wa kanisa.
Hata asante kwanza umenisaidia. Nilikuwa nafikiria ni mwachanishe huko.
Kama tako ndio landmark ya Mombasa ba. Ni baba tu, nikatie tu.